Na wabunge wawili ambao sasa hivi wana jambo linaloendelea na bunge, Mheshimiwa Lissu ambaye kuna mambo kadha wa kadha yanaendelea kwenye controversy kati yake na bunge. Mshahara wake inasemekana umezuiwa. Tumeona matamko ya bunge, tumeona matamko ya kwake binafsi. Sisi kama chama tunasema ebu tupate angalau aibu kidogo katika maamuzi tunayofanya. Ebu tuuvae ubinadamu kidogo. Let's be human. Ebu hao wenye mamlaka wafikirie Lissu angekuwa mtoto wao aliyepigwa risasi zote zile akapona kwa miujiza ya Mungu, ukakataa kumtibu huyu mtu, unategemea apige magoti aliye. Wengine wanadai Lissu anazungumza nchi za nje, anakichafua chama, samani, anachafua serikali. Lissu ana baraka zote za chama chake kufanya anayoyafanya. Na wengine wanapendekeza kwamba kama Mtanzania una shida, njoo nchini tuizungumze. Nchi ipi? Sisi tunaozungumza tukiwa nchini, magereza yetu, kutekwa kwetu. Kama tungekuwa tuna platform ya kuzungumza, kama ingekuwa hii hapa inaripotiwa kama ilivyoletwa kwenye vyombo vya habari. Bungeni kuna uhuru wa kusema. Watanzania wanalifuatilizia bunge na wanaona wabunge wao wanasema nini. Vyombo vya habari vina uhuru wa kuoperate. Hatuhitaji majukwaa ya BBC, hatuhitaji majukwaa ya CNN wala ya chombo kingine cha habari cha kimataifa. Na utamaduni huo hatukuujenga kwa miaka mingi kwa sababu angalau tulivumiliana. Ila utamaduni huu utaota mizizi zaidi chini ya serikali ya awamu ya tano, kwa sababu huwezi ukamziba binadamu asiseme. Ukimziba Tanzania atazungumzia New York, ukimziba New York atazungumzia Tokyo. Na dunia imekuwa kijiji, kwa information inasambaa. Nilivyokuwa magereza nilisoma gazeti la Citizen, litajibu hiyo article Mungu akinipa nafasi. Nimeshaiandika, nitaandika makala. Mtu anauliza, anabeza, mtu sitaki kumtaja jina, anasema talk show ya Lissu BBC ilikuwa ina impact gani kwa Tanzania? Nikamjibu nikamwambia ina impact, international impact na local impact. Kama ingekuwa ina impact hata wewe usingeandika hiyo makala. Kwa nasema hebu tuvae ubinadamu kidogo. Tudili na mambo ya msingi kwenye taifa hili, tudili na umaskini wa watu wetu. Tusihangaike na vitu vidogo vidogo vinavyosababishwa na makosa yetu yenyewe. Lissu anastahili kupewa support aliyostahili kupewa kwa mujibu wa sheria, na tunategemea haki hiyo hatimaye itapatikana. Kama watawala hawataona sababu ya kuitoa haki hiyo ndani ya utawala wao, mahakama zitaombwa zitafsiri jambo hili na zitoe maamuzi. Chama cha wenzetu, rafiki yetu C U F, kinapitia kwenye migogoro mingi sana. Migogoro hii kwa kweli ni bahati mbaya sana ya kutengeneza. Na kama nilivyozungumza awali, inasababishwa tu na dhamira ya kudhoofisha vyama vya upinzani. Bila kusahau tunadhoofisha misingi mikubwa ya utu, ya justice katika taifa letu. Sitakuwa mzungumzaji wa chama cha C U F, Ila nawaombea kwamba wamalize kinachowezekana salama. Nimemsoma msomi Profesa Lipumba, anatuhukumu sana CHADEMA, anapenda mara kwa mara kutuzungumza namna ambavyo hakukubaliana na Ukawa 2015. Sasa sipendi kujipa jukumu la kumbishana na Profesa Lipumba. Ni mtu nimefanya naye kazi kwa miaka mingi, nilimheshimu sana na ningependa nibakie hapo, hata kama sikubaliani naye katika misimamo yake ya namna anavyoendesha siasa zake, basi kwa sababu ni mtu mzima, nimwache, nimtakie ya heri uli uko alikoamua kukutumikia. Kama anataka kweli kuwatumikia wananchi kama alivyokuwa tuliyemjua huko nyuma, tutakutana na dunia itaona. Time will tell. Time ina heal vitu vingi sana. Unaweza ukawa mnafiki, ukadanganya, ukazungumza, lakini dunia yote inakuona. Sasa mimi nisijiingize huko ndani. Lakini niseme haki ya wananchi wa Zanzibar kupitia kwa Mheshimiwa Maalim Seif na chama chake ambayo ilipokwa baada ya uchaguzi 2015 itarejea siku moja. Siku ambayo mimi siwezi kuijua, lakini itarejea na hakika haki hiyo itarejea. Kwa nimuombee sana mema yote Mheshimiwa Seif na timu yake yote ya uongozi. Watambue tu haya mapito yapo, tunalia wengi kwa pamoja. Tunalia wengi kwa pamoja.